Mshindi wa tuzo ya EATV mwigizaji bora wa kiume Gabo Zigamba amefunguka juu ya soko la filamu Tanzania kutokuwa rasmi, na hii ni baada ya kutoa filamu mpya. Of course Gabo ni miongoni mwa wasanii wa filamu ambao hana skendo, hana rekodi mwanabana ya story yoyote chafu kwenye vyombo vya habari, na huwa anawika na kung'ara kutokana na kazi zake bora katika soko la filamu Tanzania. Tunaye leo kwenye E-News ya EastAfricaTV, Gabo Zigamba.
Mimi niseme tu kwamba soko la industry Bongo haliko rasmi. Haliko rasmi, halina mtetezi, haliko rasmi pia halina utaratibu husika wa mtu kuwa na uchungu na kitu, kwa maana ya kwamba kinakuwa si cha kwako baada ya kuwa tayari umempa msambazaji. Na haliko rasmi pia hata kwenye upande wa motisha ya malipo unalipewaje tofauti na ulivyoifanya mwanzo. Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu vingi vimefanya mpaka watu wakaanza kuhisi kwamba soko linashuka. Watu wengi walikuwa na durufu. Hakuna kazi ambayo ipo YouTube imekamilika eti alafu sokoni ipo. Sio kweli. Haipo kazi hiyo. Na watu wanaoiba au wale pirates sio walikuwa wanapata YouTube. Hapana, wanapata kupitia ile ile mipango yao, DVD zile zile wanazifanya za kwao fake. Kwa hiyo limevamiwa kiasi cha kwamba ndio linashusha pia huo utaratibu, na linashusha, linafanya watu wawe na kifua cha kusema kwamba movie zinashuka. Kwa hiyo tukiendelea kutengeneza utaratibu wa soko, lazima tuendelee kufanya na utaratibu mwingine watu waweze kuziona movie zinaendelea vipi. Kwa hiyo huku utaratibu unatengenezwa na huku utaratibu wa watu kuangalia short film unaendelea. Kwa hiyo hakuna kitu kitamshusha mwenzake na hakuna kitu kinamsubiri mwenzake isipokuwa vinakuja kukutana kwa pamoja pia. Kwa sababu kile ambacho watu wanakimisi kukiona wanaendelea kukiona, na kile ambacho watu wakitaki kifanyike kwenye upande wa kuibiwa na nini na nini wanaendelea kuweka hiyo mipaka, na baada ya kuisha basi wanarudi kule. Kwa hiyo vitu vyote viko sawa na vinategemeana pia.